Crazy Rocket now available on PMBet.
Niliwaambia msimu mapema kabisa. Nilisema Simba, niliwaambia Simba, acheni kutembea na slogan yenu kwa Mkapa hatoki mtu. Msimu huu ni mgumu wa mashindano, niliwaambia. Msimu huu hakuna Horoya na Vipers, mkasema Simba inaiweza Afrika. Mimi nilikuwa kwanza kukataa hayo mambo. Hutaki kuishi kwa mazoea kwenye tournament, nilisema. Umeona? Umeona ambacho kimetokea? Niliwaambia hawa sio Vipers, watakupasua popote. Hawa sio Horoya, watatupigia goli 7. Umeona? Leo Simba inaenda kucheza Bonanza Jumapili.
Bahati haikuwa yao wanasema.
Sikiliza,
Haukuwa msimu wa bahati.
malengo ya Simba ilikuwa ni kuvuka robo finali na kuendelea mbele. Maana yake nini? Walijipanga, na ndio maana kwenye Simba Day Magori alisema mwaka huu ni balaa. Kwa nini alisema vile? Waliamini kwenye usajili ambao wameufanya wao wanakwenda kufanikiwa. Lakini mwisho wa siku kinachowapoza ni propaganda na kutokuwa na uhalisia, discipline na mashindano ya kimataifa. Msimu huu Simba amekosa kuwa nayo. Moja kati ya timu ambayo ilikuwa na wachezaji wazuri msimu huu imesajili ni Simba. Unaelewa vizuri? Msimu huu Simba ingekuwa na unity, hakuna poor governance. Msimu huu Simba ilikuwa inavuka robo finali kabla hata akina Loemba ambao umewaona kwenye mechi ambazo hazina umuhimu. Unanielewa ninachosema? Yes, walikwenda kufanya usajili mzuri. Sawa, walikuwa wanapaswa kuwa kitu kimoja na kutulia na kufocus mashindano kwa userious. Lakini kwa Mkapa atoke mtu, tunaiweza Afrika na propaganda za baadhi ya watu wengine wapo kwenye vyombo vya habari. Sikilizeni, sio kila mtu ambaye anashikilia maiki hii kwenye studio ana akili timamu. Ndo haya hapa. Of course kwenye mechi ya Azam na Wydad Casablanca, Azam ina nafasi ngumu sana. Licha ya kuwa inafanana hata kama ikishinda mfanano wa alama, lakini imeruhusu goli nyingi sana. Kumbuka kuna head to head hapo, wataangalia nani kashona baada kati mmekutana. Unaelewa vizuri? Nafasi ya Azam pia ni ngumu kweli kweli. Inategemeana na matokeo ya mpinzani mwingine ambaye anakwenda kukutana naye kwenye kundi lao. Sawa. Je, hali itakuwa namna gani? Lakini ukweli inapaswa kupambana haswa. Ni sala na dua Azam kwenda robo finali. Huo ni ukweli.
Kwamba asilimia ni chache.
Ninaipa asilimia 50, lakini ile negative aliyokuwa nayo ya magoli ndio inanipa mashaka, kwa sababu iko nafasi ya tatu lakini inafanana alama na mpinzani wake ambaye yuko juu.
Nafasi ya pili ya.
Unaelewa vizuri? Lakini changamoto pale ni nini? Ni negative ambayo iko nayo Azam FC. Sasa je, inaweza ikascore goli 5 mfanane magoli, lakini magoli wewe uipunguze ile negative? Ni kazi kwa Azam. Na Azam imekuwa na uwezo gani wa kuscore magoli michuano hii? Si mzuri sana. Unaelewa vizuri? Si mzuri sana. Unajua intensity ya Nairobi United tofauti na Wydad Casablanca. Na ndio maana watu wa Yanga niliwaambia kwamba FAR Rabat sio mashujaa. Kuna makosa ambayo mashujaa wanayafanya, FAR Rabat hawezi kuyafanya. Kuna makosa ambayo Yanga inafanya na FAR Rabat utashonwa, lakini mashujaa haiwezi kukushona. Sasa ndio maana hii ikapelekea kwenda mbele zaidi watu ambao wamecheza chandimu kusema Pacome kazidi kulewa, kumbe hajafuatilia mpira.
Sema kiwango hakuna sasa hivi.
Sio kweli. Sio kweli.
Pacome yule sio huyu.
Kwa hiyo Pacome kwenye mechi moja tu ameonekana sio yule.
Pacome sasa hivi amekuwa,
Mbona kwenye mechi zilizopita kusema alikuwa na kiwango kibovu?
lakini watu wanamwangalia kwenda mbele, waangalie kujua.
Nisikilizeni. Unapocheza na timu yenye quality na wamekusha kufanyia homework, wanakubana kwenye maeneo sahihi. Unaona ninachosema? Watu wengi tulizoea anakwenda anakwenda anakwenda, na ndio maana ukiona hajakwenda unamuona kama anafanya starehe sana. Pacome Zouzoua kwenye mechi ya FAR Rabat aliundiwa mpango mkakati mara baada ya benchi la ufundi la FAR Rabat kuisoma ile mechi. Anayehusika kuichezesha Yanga several time ni nani? Wakamuundia tume kwamba huyu hapaswi kutembea, na ndio maana Pacome alikuwa akishika mpira, kuna muda umeona amepoteza, watu washamfanyia marking. FAR Rabat sio KMC, unakwenda kulipua bomu mchwali. Unaelewa vizuri? Sasa kwa mtu mwenye akili ya kawaida akaona Pacome starehe zimezidi. Sio kweli. FAR Rabat wana spidi kuliko Yanga. FAR Rabat quality yao ni bora. Unaelewa vizuri? Ukiangalia kwenye 1v1 walikuwa na spidi kuliko Yanga.
Maana sasa hivi Pacome wanasema bora hata Ancent Yaura huyu wa Simba.
Sasa ni maneno ya vijiweni.
Kuliko Pacome Zouzoua. Wewe unaonaje lakini?
Yani siwezi nikamkompea mtu ambaye sijamuona chochote ambacho amekifanya kwenye ardhi ya Tanzania.
Na mechi chache tayari kashatupia.
Oura ameonekana kwenye mechi ambazo hazina umuhimu, ni mabonanza. Kumbuka Simba ilishapoteza mwelekeo mara baada ya mechi ya hapa na Tunis.
Yeah, Esperance.
Si ndio? Yes. Maanake kama angekuwa na quality kweli tungeona angekwenda kuiamua game. Na mimi nilisema nitakuja kuamini kweli Libasse Gueye. Sawa, kwamba yeye ni quality player kweli, aipeleke Simba robo, kaipeleka. Tena nimenikumbusha, nilisema mbona mtumu Pacome anacheza peke yake Yanga?
Hachezi peke yake lakini.
Si ndio mfano ule ule? Si ndio mfano ule ule? Maana yake ukileta huku naenda kuletea huku. Hawa wachezaji, ngoja, hawa wachezaji wamekuja kuperform kwenye mechi ambazo hazina umuhimu. Hata ukishinda goli 600,000 uwe ni robo finali. Sawa? Maanake mechi ya Jumapili ya Simba na Stade Malien ile ni bonanza la kusaka vipaji. Kwa sababu hata ukishinda uende popote. Stade Malien ishafuzu.
Alikuwa anaonekana ndo kibonde kwenye kundi.
Umeona hayo mambo? Ndio maana niliwaambia Simba mapema kabisa. Makundi yalivyotoka niliwaambia kuna surprise kwenye hili kundi. Humu hakuna kibonde, kibonde ndio kuonekana wewe, jipange sawa sawa. Jamaa hajui mpira yule. Leo na buruza mkia ataka kushinda 20.
Sawa, Mchuma hujaniambia sasa Young Africa unamuona robo finali?
Kwenye isho Yanga. Young Africans cha kuwaambia ni kitu kimoja. Yanga haichezi na KMC.
Ndio.
Yanga haichezi na Mashujaa. Yanga haichezi na Simba ambaye imezoea kujifungia tu mara 6 mfululizo.
Ndio. Kwamba sasa hivi Simba kumbe kashakuwa mchekea mbele yake.
Sasa unafanyaje? Wewe mara 6 mfululizo simchekea?
Sawa.
Yes. Maana yake nini? JS Kabylie ni moja kati ya timu ambayo kwenye kundi la Yanga ina spidi kubwa kuliko Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata mechi ya JS Kabylie na Yanga, Yanga iliomba mechi iishe. Unapoona golikipa anakuwa man of the match, manake mmesakamwa sana. Ulikumbuka ile mechi Yanga wanatua, washabiki wa Yanga wanakwenda kumkumbatia Djigui Diarra na walimtunza, unafikiri bure?
Na walimtunza. Shughuli ilikuwa nzito.
Yaani alikuwa ni mawindo ya hali ya juu. Why? Ni kutokana na quality ya JS Kabylie. Kweli haina cha kutafuta, lakini kila timu inatafuta heshima hapa. Unaelewa vizuri? Kumbuka JS Kabylie hata kama ikishinda haiendi popote. Sawa? Lakini kama Yanga inatokea imeshinda goli 2, wale jamaa kufa goli 2, FAR Rabat, possibility ya kwenda robo ipo. Ndio tofauti hizi mechi. Kwamba Yanga inasaka na inaombea mabaya kwa mwenzie. Walipata vizuri wanachosema?
FAR Rabat na Ahli.
Lakini Stade Malien na Simba ni bonanza la vipaji. Kwa sababu tayari ashafuzu, huyu ashatolewa. Yanga kwenye mashindano bado haijatolewa.
Kwa hiyo Yanga unamuona umuone?
Yanga Africans naipa 50% kwenda robo finali.
50.
Yes.
50 za kupita, 50 anakwama.
Ni yenyewe sasa kupanga kuchagua 50%.
Kwamba una uhakika na Yanga kufunga idadi ya magoli zaidi ya hayo matatu.
Ningekuwa sina uhakika ningewapa 1%.
Si ndio maana yeye ni kwamba unapa 50% ama lolote inaweza katokea.
Naisemea 50%. Cha kwanza, kama Yanga itakuwa na composure nzuri, kwa maana kwamba wachezaji wake kwenye maeneo sahihi, 50% nimewapa. Kama watakosa kumakinika kwenye maeneo sahihi, 50% zitawaponyoka.
Sawa bwana Chuma, nataka uniambie kitu gani ambacho utakiwaji. Kibu Dennis tayari ameshaaga rasmi, ameiacha klabu ya Simba mara baada ya kuitumikia kwa misimu minne sasa, na watu wengi sana wamehoji, wanaelekea kwenye dabi ya Kariakoo kwamba mara zote wamemuona kwa nyota ama tuseme mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa aking'aa katika mchezo wa dabi dhidi ya Young Africa na Simba Sports Club ni Kibu Dennis. Pengine labda wewe kwako utakumbuka kipi kutoka kwa Kibu Dennis? Ni sahihi Kibu kuachana na Simba ama Simba kuachana na Kibu?
Mimi nitakachokikumbuka kwa Kibu Dennis ni cha majonzi, kwa maana ya kwamba Kibu nitamkumbuka ni mchezaji pekee ambaye tangu amekwenda Simba ana taji la ligi kuu. Kibu nitamkumbuka ni mchezaji pekee tangu amejiunga na Simba amefungwa mara 6 na Yanga.
Ila
Yes.
alikuwa bora.
Ubora wa Kibu kwenye nini?
Katika mara nne hizo zote wamefuzu robo finali, amefika finali ya shirikisho. Umkumbuki kwa yoyote.
Kibu Dennis alikuwa ni mchezaji kulingana na mazingira ya
Na alishaini moja ya mchezo amekuwa alibeba yeye, aliamua.
Narudia, Kibu Dennis alikuwa ni mchezaji mzuri kulingana na mazingira ya Simba. Unapokuwa na kiungo mshambuliaji katika msimu afikishi goli 6 ni hasara. Katika dunia ya kileo, kiungo mshambuliaji anapaswa kuwa na magoli mengi kuliko striker. Na ndio maana mpaka sasa hakuna striker yoyote duniani sasa anayemzidi Ronaldo magoli au Lionel Messi. Wale ni viungo washambuliaji. Hata Karim Benzema hamfikii, Luis Suarez, David Villa hawamfikii Lionel Messi. Kwa kama ni attacking midfielders, Simba walikuwa wanakula wanachopata kwa Kibu Dennis, sio wanachotaka. Unaelewa vizuri? Laiti kama ingekuwa wanachotaka wangeachana nayo kwenda kuchukua quality player ambaye akija anakuja kuongeza idadi ya magoli katika kikosi cha Simba. Unanielewa ninachosema? Huo ndio uhalisia. Kwa mimi nitamisi hayo mambo. Iko namna hiyo.